Hamjambo, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Nyabande Orwa na hii ni Sango TV. Katika mada yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia mambo matatu vijana wanafaa kufanya msimu huu wa sikukuu ya Krismasi na shamra shamra za mwaka mpya. Jambo la kwanza, vijana wanafaa kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya hapa kuna pombe, kuna uvutaji wa bangi, kuna sigara na pia kuna matumizi tu ya vitu kama shisha, vitu kama bangi na mambo kama hayo. Jambo lingine ni kujizuia kabisa katika uajiri wa mapema. Na kwa hili ningependa kuweza kuwasuta wazazi, na kando na kuwasuta na pia kuwarai. Kuna baadhi ya wazazi ambao kwa sasa kuna wanafunzi ambao walitamatisha mitihani yao darasa la 8 na vile vile shule za msingi. Wazazi wengi wameketi pale nyumbani na sasa wanataka wanafunzi au watoto wao au vijana waweze kwenda pale nje, kama ni watoto wavulana wakwende wapige mjengo ndio walete kitu nyumbani. Kama ni watoto wasichana basi wakwende waajiriwe katika nyumba za watu ama kama yaya ili waweze kuleta kitu nyumbani. Lakini kwa hili, kwa namna moja ama nyingine, vijana wetu wanaathirika. Na katika kuathirika ndio utapata wengine watajihusisha katika ngono zembe, wengine wanajihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya, na pia wengine watajiingiza katika vikundi ambavyo vitakuwa na athari kubwa katika maisha yao. Jambo la tatu na la mwisho, wanafunzi au vijana waweze kujihusisha kikamilifu katika masomo yao. Kwa wale ambao wako katika kidato cha tatu, wengine wako katika darasa la saba na wengine pia walifanya mtihani wa KPSEA, mtihani wa darasa la sita. Na jinsi ambavyo rais amesema kwamba wale ambao walifanya mtihani wa darasa la sita wataweza kurejea katika zile shule za msingi, basi waendelee kudurusu vitabu vyao ili wakati ambapo watafungua mwaka ujao panapo majaliwa, basi wawe ni wanafunzi ambao watafanya vizuri katika maisha yao. Ni matumaini yangu kwamba kijana umepata somo pale. Hii ni Sango TV. Endelea kusubscribe, una like, una comment, una share.